Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Nikamwangalia Mbowe, akawaletea maendeleo. Sasa Mbowe, wewe ndio mwenyekiti, wewe mbunge, hujaleta maendeleo, isipofaa rangi itafaa chokaa. Wazee wangu, kuna vitu vya kujiuliza. Kwa hiyo namalizia kuwasihini sana. Tukiwapeleka watoto dini, nidhamu itarudi, heshima itakuwepo. Na tatizo la vijana wa Dar es Salaam, akipata suruali mbili za jinsi, mzee wa pamba, mzee wa pamba una suruali mbili shehe, wewe ukizeeka utaenda UCHi. Tuwaheshimu wazee Dar es Salaam, tuwaheshimu wazazi wetu kama tunataka kwenda mbele. Kuna wakati fulani mimi nilikuwa katibu wa chama Tunduru. Tunduru ina Waislamu 99%. Sasa na mimi nikaenda pale kama Sheikh Ubwabwa hapa. Nikatafuta kanzu yangu, kukiwa kuna shughuli na mimi naingia pale kwenye shughuli. Si unajua na mamua na sisi tunazo mbili tatu. Sasa siku moja tukaenda na mimi tukienda kwenye kisomo, wakinipa kitabu cha kwanza naambia nimesahau miwani. Unajua Dodoma kuna matatizo ya macho. Kwa hiyo wananiacha. Safari moja akaja Mombasa, bwana mmoja ana sigda kubwa sana. Wale wenyeji wakasema, Lusinde, tumemuona mgeni mmoja kwako, inaonekana ni shekhe mkubwa sana. Tunaomba aje atufanyie kidogo dua. Kumbe Mombasa hana anachojua. Lakini ana sigda kubwa na ana tasbih mpaka na burula chini. Kila dakika yuko subhanallah, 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 subhanallah. Nikamwambia Mombasa, huu ni mwezi, ulikuwa mwezi wa mfungo tatu ule ambao Waislamu huwa wanautumia kurehemu marehemu. Nikamwambia tuende bwana. Mombasa akajaribu kukataa, lakini namna anavyonukia ubani akasema twende. Tukaenda na mimi nikasema ngoja nikapige ubwabwa leo. Tumefika pale, kumbe Mombasa hajui. Anataka kupiga mambo ya Dar es Salaam. Akaanza leta moto, kaweka. Weka ubani, kaweka. Akaanza bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Alipofika hapo akasimama. Sasa na mimi nasubiria anaendeleaje. Kidogo akaanza kusema hivi, yule kijana wa hapo nyuma anaitwa nani? Jamaa mmoja akamwambia, mbona wakati wa kutaja majina bado? Unajua na mamumu nao wanajua. Akamwambia asisemi aliyekufa, huyu mrefu. Jamaa mmoja akamwambia Saidi. Sasa hapana. Akamwambia kaka Maliki, Maliki au Medini. Kumbe alikuwa kasahau. Ali maua we, Kijitonyama oye. Hebu punga mkono kama unamtaka Mtulia nifurahi. Tukienda na utaratibu wa kimangumashi huu wa kuleta wagombea, kila mtu anamleta mgombea, eti mradi tu Dar es Salaam haina mwenyewe. Nawaambia matatizo yatakuwa na mwenyewe, lakini Dar es Salaam haitakuwa na mwenyewe. Mtapata matatizo, mtu wa kutatua mtamkosa. Mtapata shida, mtu wa kuzisimamia mtamkosa. Sasa nawasihi sana watu wa Dar es Salaam, kwenye jambo hili tusipigane, tusigombane, twende kwa hoja. Hata mnapokaa kwenye vijiwe, bishaneni kwa hoja. Abe jamani, hivi kwa nini tumpe Mtulia? Sasa Mtulia bwana anaenda kwenye chama ambacho ndicho kinachofanya kazi. Ndio daktari anayetibu sasa. Hatuwezi kusubiri daktari aliyoko masomoni watu wanaumwa. Huyu kajitoa muhanga tu. Amejitoa muhanga kwa ajili yenu. Mabwana, ndio maana hata mitume kumbe walichukiwa. Walikuwa wanafanya mambo mazuri kwa ajili ya watu, watu hawaelewi. Namuomba sasa mzungumzaji anayefuata kwa mamlaka niliyopewa nipe jina.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.